Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Bwana Mtume tena hapo ndo akaanza kutiririka. Ehe, dalili zipi zilizotajwa na alama zipi? Antalida al-amata rabbataha, mtoto kumzaa nani? Mjakazi kumzaa nani? Nini maana yake? Mjakazi kumzaa bwana wake, tafsiri yake nini? Antalida al-amata rabbataha wa antara al-hufata, utaona watu wanatembea miguu chini, uratan, watu wanatembea bila stara, wanatembea uchi. Mtume anasema ruatu sha, watu ambao kazi yao kuchunga mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kujenga majumba makubwa. Sijui mmefahamu hapa yatatawaluna fil bunyan? Yani ya akhiru zamani, zile baadhi ya familia ambazo zikitambulikana zamani, wale kazi yao kilimo, wale kazi yao kuchunga mbuzi, yani wametoka kwenye, haijaja kwa maana kwamba waliokuwa wakilima wasijenge mahorofa, lakini imekuja kwamba itakuwa hivyo. Familia ambazo asli pengine zamani sio biashara, sio za kujenga, sio za kadha, zitakuja yatafanya masaili hayo. Taib, kwa hiyo vimetajwa vitu vinne, kumetajwa Uislamu, kumetajwa imani, kumetajwa ihsani na kumetajwa alamatu saa. Mara nyingi sana yakizungumzwa haya, yanazungumzwa haya matatu, hili la nne linakuwa kama halishughulikiwi, linaachwa, lakini nalo limo na ni muhimu sana kwa zama zetu tulizokuwa nazo, kwa asri zetu tulizokuwa nazo, kufahamu na kujua dalili za kiyama, kuwa kipo karibu na kuwa hakiko mbali. Na ziko dalili nyingi sana. Kwa hiyo kipo, hakipo, kipo karibu, kiko mbali. Kipo karibu sana. Manake Bwana Mtume katika hadithi zake nyingine anasema hakitosimama kiyama isipokuwa katika ardhi hakuna mtu anayesema Allah, Allah, Allah. Hakitosimama kiyama isipokuwa katika ardhi yule anayesema Allah, Allah hayupo. Na kuna kipindi watu watakwenda kusoma Qur'ani, misahafu waliokuwa nayo haya hawatokuta maandishi. Sharufaisho kutoka maandishi. Kwa hiyo kuna alama zilizokuwa kubwa zilizokuja kwa Saidina Isa, Masihu Dajjali, lakini zinazokariri sasa ni kupatwa kwa mwezi wa kadha wa kadha, na kuna alama za usta na kuna alama zilizokuwa ndogo. Alama kubwa ni kuja kwa Mtume. Mtume akasema ana wasaa kahataini, mimi na kiyama kama, akaashiria vidole vyake viwili, ule ukaribu waliokuwa nao. Ndo aya Qur'an inavyosema innahum yarawnahu ba'idan wa narahu kariba, wao wanaona kiko mbali lakini sisi tunaona kipo. Na mtu akifa fakad qamat qiyamatuhu, kiyama chake kimesimama. Usikisubiri chochote jumla, na hujui unaondoka lini. Kwa maana hiyo. Hitimisho, asiyejifunza elimu ya sharia na mambo ya fikihi hakutakiwa kheri na Mola wake. Na anayejifunza elimu ya dini ya fiqhi ajifunze kwa kutafuta radhi za Mola wake, ndio jambo kubwa sana hilo. Na kama hadithi iliyotangulia kuitaja, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tarikan ila aljanna. Lakini pia Allah akikupa elimu hiyo, basi jukumu lako ni kuieneza. Wala Mtume akasemaje? Balighu anni, balighu anni Walau aya. Kuna mambo hayataki mashehe. Kuna mtu anataka kusilimu mpaka aletwe msikitini siku ya Ijumaa. Basi yani pengine leo Jumamosi anataka kusilimu, anasema tusubiri siku ya Ijumaa tukupeleke msikitini kwa shehe akusilimishe. Hali ya kuwa yule mtu kusilimu ni kutamkisha shahada tu, tayari kishaingia katika Uislamu. Na kama wewe unampa siku zile mpaka aje siku ya Ijumaa, kuna kadha wa kadha pale akafa, mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna mambo hayataki mashehe. Ndio Mtume akasema balighu anni walau aya, japo kwamba mambo hujui unasema hujui, lakini katika kutengeneza au kuondosha lililokuwa baya au kufikisha kwako inahitajika uwe hivyo. Nasalullah an yaj'alana mimman yusinu alqawla wan-niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafia, walhamdulillahi rabbil alamin. Nimeambiwa kuna kazi kwa ajili ya magrupu, lakini asanteni sana kwa kunisikiliza. Allah wabariki inshallah.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.